Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalq habibi ilahil alamin Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi al-ma'sumin wal la'natu da'ima ala a'daihim ajma'in. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Risalatul Huquq ya Zainul Abidin alayhi afdalu salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani yake tukufu na katika dalili zake ni kuwaumbia wanaume wanawake, yani wanaume kuwaletea wanawake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Lengo ni nini ya kwamba sisi wanaume kuletewa wanawake? Lengo analitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema litaskunu ilaiha, ili wanaume wapate utulivu kupitia wanawake. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akaweka baina ya vitu viwili hivi, mwanamke na mwanamume, akaweka mawadda, mapenzi na rahma. Na rahma yani huruma, upendo, vitu kama hivi. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Sasa moja kwa moja tunakuja katika kitabu cha Risalatul Huquq cha al-Imamu Sajjad alayhi salatu wasalam, anaelezea haki ya mke. Anasema al-Imam Zainul Abidin, wa amma haqqu zawja fa an ta'lama anna Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaha laka sakanan wa unsa fata'lama anna dhalika ni'matun min Allahi alayk fatukrimaha wa tarfuqa biha wa in kana haqquka 'alayha awjab fa inna laha 'alayka an tarhamaha li'annaha asiruk wa tut'imaha wa taksuha wa in jahilat afauta anha. Anasema ama haki ya mke wako, haki ya mwanamke kwako, una haki gani? Unapaswa kutambua wewe mwanaume, ewe mume, unapaswa kutambua kwamba mwanamke ni neema ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni neema ambayo umepewa wewe mwanamume, umepewa na Allah. Allah kaiteremsha neema hiyo kwako, kwamba mwanadamu au mume anatakiwa atambue kwamba mke, Mwenyezi Mungu kamleta mke ili iwe ni kitulizo, ili iwe ni anasa, si ile anasa ambayo watu wameizoea kwamba kwenda kwenye vilabu vya pombe, kunywa pombe, kuanasika. Ni ile anasa ya kindoa kwamba wanandoa wanakaa na kufanya mambo ya kuliwazana, kufarijiana, ndo anasa yenyewe hiyo. Sasa unatakiwa utambue mwanadamu, au unatakiwa utambue wewe mume kwamba mke ni neema ambayo Mwenyezi Mungu kakuteremshia wewe. Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu kakubarikia. Na utambue kwamba Mwenyezi Mungu akikupa kitu, akikupa neema, akikupa zawadi, unatakiwa uitunze, usiipoteze, uijali, uiangalie kwa macho mawili, usiharibu, kwa sababu hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku mume zawadi ya mke, na zawadi hiyo mume anatakiwa aikirimu.
Al-Imam Zainul Abidin anasema fatukrimaha watarfuqa biha, basi mke umfanyie ikramu. Tunaelewa ikram maana yake ni kumkirimu. Watarfuqa biha, na umfanyie uende naye kiupole, si mtu wa kwenda naye kimabavu mabavu, bali ni mtu wa kwenda naye kiupole. Unatakiwa umuongoze katika njia iliyo sahihi kwa kutumia upole. Kwa hiyo tunatakiwa tuwafanyie ikramu wanawake, vile vile tuwafanyie upole, yani tuende nao kiupole, kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ittaqullaha fi dhaifain, muogopeni Mwenyezi Mungu katika vidhaifu viwili. Dhaifu wa mwanzo anasema alyatim wal mar'a, ni yatima na mwanamke. Yatima tunaelewa mtu ambaye kaondokewa na wazazi wake, ima baba au mama au wote wawili. Na kiumbe cha pili ambacho ni dhaifu ni mwanamke. Mwanamke ni dhaifu sana. Kwa hiyo Al-Imam Zainul Abidin anasema mwanamke tuende naye kiupole. Anaendelea kusema wa in kana haquka alaiha aujab fa inna laha alayka an tarhamaha liannaha asiruk. Hata kama mwanamke anatakiwa au wewe mwanamme una haki nyingi kwa mwanamke, yani yeye anatakiwa akufanyie mambo mengi, lakini tusisahau kwamba tunatakiwa sisi kwenda naye kihuruma. Anaelezea huruma kinamna gani tunatakiwa tumfanyie huruma au tumfanyie, twende naye yani tumhurumie zaidi katika kila sehemu. Huruma au kumhurumia ni kule kutombebesha majukumu ambayo yako nje ya uwezo wake. Yani kwa pengine mwanamke ana watoto zaidi ya watano kwa mfano, hana msaidizi nyumbani, anaamka asubuhi anaanza kufanya kazi mpaka usiku, alafu wewe unarudi kutoka kazini ima sehemu nyingine, unambebesha tena majukumu ambayo hana uwezo nayo. Yani unamkuta mwanamke kachoka, lakini bado unamwambia nifanyie kitu fulani, nipigie pasi nguo zangu, ilhali mwanamke kachoka. Huku si kumhurumia mwanamke. Tunatakiwa tumhurumie mwanamke. Kwa sababu gani? Al-Imam Zainul Abidina analeta hii taabiri ya kwamba mwanamke ni asir. Asir ni yule mtu ambaye yani hana mamlaka, yani ni mtumwa, ni kama mtumwa. Mtumwa yeye ni kufanya kazi tu, kila anachoamrishwa anatakiwa afanye. Yeye hana mamlaka katika nyumba kufanya kitu bila uwezo, bila ya ruhusa ya bwana wake. Kwa hiyo mwanamke ni mtumwa. Ni mtumwa kwa sababu sisi wanaume ndo tunammiliki yule mwanamke na ndiye ambaye tunamuamrisha kwa kila kitu. Yani mambo yake yote mwanamke yapo katika mikono ya mwanaume. Sio mtumwa kwa maana ya mtumwa, bali mtumwa inakuja au utumwa unakuja kwa mume wake tu, kwa mtu mwingine sio mtumwa. Lakini haki nyingine ya mwanamke au haki ya mke ni kumlisha, kuhakikisha mume unampatia chakula mwanamke na unahakikisha mwanamke anashiba, hatokaa na njaa, asikae na njaa. Wataksuaha, vile vile kumpatia mavazi, kuhakikisha mwanamke anavaa vizuri kwa kadri ya uwezo wako, unamvalisha Na anavaa na anaonekana mtu katika watu. Wa in jahilat afauta anha, lakini mwisho mpindi mwanamke atakosea katika kufanya jambo. Jahilat sio kwa maana ya kusahau, ni kukosea. Mfano, mwanamke alitakiwa afanye kitu fulani, akakosea, akafanya kinyume na vile ambavyo unataka, basi unatakiwa umsamehe, sio kuanza kumkaripia kwa maneno, kumkaripia kwa kumpiga maneno machafu, kumtukana. Ukimwona mwanamke anakosea, unatakiwa kumsamehe kwa sababu ni kiumbe dhaifu. Inshallah, kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao tunawafanyia upole na tunawahurumia wanawake insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.